Nilikwambia nikaletewa fedha ambayo sijawahi kuishika. Mpaka sasa ninangojea kushika zaidi.
Amen.
Wakaleta, sio akaenda kuchukua, wakaleta.
Ndio. Amen.
Na mimi nakutangazia mchana wa leo, unayeliamini neno, watakuletea, watakuletea.
Ndio. Amen.
Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Aliyekuwepo ndiye yupo na itaendelea kuwepo. Hebu pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wataleta.
Amen. Amen.
Akafanya maisha yake ya kipekee.
Ndio.
Hizi fedha mnazosema eti mawe yote ya Yerusalemu uliokuwa ukipiga teke ukikutana nayo yanalingana na fedha aliyonayo nini Suleiman. Huyo ndiye Mungu ninayemsema hapa.
Ndio.
Na mimi nakuhakikishia huyo Mungu ninayekuinua hivyo, utakuja kusoma namba yangu.
Amen.
Siwezi kumuinua Mungu hivyo akaniacha.
Ndio.
Siwezi kumuinua Mungu hivyo akaniacha.
Amen.
Mierezi ni miti yenye thamani mno, lakini akaifanya kama mikuyu inaomeamea tu isiyopandwa, mkuu unamea mea popote tu.
Ndio.
Huyu aliyesema usinipe utajiri mwingi wala umaskini mwingi, lakini utajiri huo umeingia.
Amen.
Pesa zake ni kama mawe ya barabarani. Sasa wewe pesa hata Jumapili unashindwa kuja eti nimefungua biashara, nimeenda sijui kazini. Vichenji vyenyewe havitoshi. Mimi nakwambia hivyo vitu unavyohangaikia havitakutosha. Liamini neno la Mungu.
Amen.
Petro alivua samaki usiku kucha, hakupata kwa kupitia ujuzi wa kuvua, lakini alipoliamini neno la Mungu kufumba na kufumbua, nyavu zimejaa samaki.
Ndio. Amen. Ndio.
Mimi nakwambia liamini neno la Mungu.
Amen.
Petro akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Amen.
Na ninakutangazia kwa neno hili Mungu atakuletea watu, ataleta.
Amen. Amen. Amen.
Ataleta.
Amen.
Najua wote hatutapokea sawasawa kulingana na kila mmoja alivyoamini.
Amen.
Usije ukaniita mimi mchawi, ni kiwango changu cha kumwamini Mungu ndicho kitakachosababisha nipokee kulingana na kiwango changu cha Mungu.
Amen. Amen.
Jana nikazungumza na mtu mmoja kutoka Njombe, akaniambia nilikuwa niko hapo bandarini, nilikuwa nachukua trekta langu lililoahidi Mpentekoste, mlokole. Nikamwambia katika vitu ninavyovichukia sasa hivi ni umaskini. Akaniambia wewe, tunaweza tukaungana pamoja tukapanga dili fulani la kuchukua mazao kule kinjia ya mtandao kuleta hapa na kurusha fedha huko. Ndio maana nakwambia nitakaposoma namba usije ukasema eti oh, huyu sijui kapatia wapi. Ninatengeneza mfumo wa hiki ninachokifundisha. Nakwambia natengeneza mfumo wa hiki ninachokifundisha cha Mungu kuletewa watu. Huyo mtu nina miaka nenda hajapiga simu. Jana anapiga simu, nilipoteza namba yako ya simu, kumbe ananiletea taarifa nzuri. Mimi nakwambia na wewe mchana wa leo, wiki nzima hii na mwezi mzima huu na mwaka mzima huu, utapokea taarifa nzuri.
Amen.
Utapokea taarifa nzuri.
Amen.
Utapokea taarifa nzuri.
Amen.
Taarifa na kuletewa. Hii ni matumaini na mategemeo.
Ndio. Ndio.
Matumaini yaliyopotea, mategemeo yaliyopotea yanakwenda kurudi.
Ndio. Ndio.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kule tumesoma kwenye mafanikio ndipo anguko lako liliko. Fedha ina nguvu kuliko akili zako. Fedha ina nguvu kuliko mawazo yako. Sulemani huyo anasema usinipe umaskini wala nini wala utajiri, nisije nikala nikakusahau.
Wala utajiri.
Soma kwa mstari unaofuata sasa.
Mstari wa
Maana pesa kwake amezifanya kama mawe ya barabarani, mierezi ameifanya kama mikuyu. Nini kilichotokea?
sura 11 mstari wa kwanza. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni.
Wewe huwezi kupenda wanawake wakati huna pesa. Wewe wanawake wanapendwa kwa sababu eti hapendwi mtu hapa. Kinachopendwa ni nini?
Fedha.
Mwanamke unamtaka, mwanamke wa mitaani huko unamtaka, anakuambia hapendwi, sikupendi wewe, napenda fedha. Pochi ina pesa, sina. Ondoka mbele za, lala mbele huko. Selina, tuko pamoja. Eti anapendwa mtu au anapendwa pochi? Maana huko mitaani tuachane, yani tunasema tu historia huko mitaani. Lakini huyo mtu akiona pochi limejaajaa hapa, nasikia nini aisee, nakupenda kweli. Unajua wewe ni handsome, wala sio handsome, umekongoroka, lakini sio wewe unayependwa, kinachopendwa.
Ukweli mimi nilikuwa nimemuuliza uliombaje? Akasema mimi niliomba nipate mtumishi. Basi, sikuomba pesa. Sikuomba Mungu anipe mtumishi mwenye pesa magari. Sasa ukiangalia Suleiman, Mungu alimtokea usiku akamwambia omba. Akasema naomba unipe hekima na maarifa. Imeisha. Nijue kuingia na kutoka kwa watu hawa walio wengi. Nijue kuamua kwa haki. Mungu akamwambia yote nimekupa, lakini bado nitakuongezea kingine juu yake. Na fedha utapata fedha kuliko watu wengine wote duniani.
Amen.
Ungekosa tena hapo. Akapenda nini?
Wanawake wageni.
Yaani akifika tu akikuta mwanamke amejaza jaza huko, sijui ana mguu, sijui wanasema wabia. Leta hapa, lete hapa. Maana hivi kweli hata wewe huyo mtu mawe nini, fedha ni kama mawe. Fedha ni kama mawe. Aje akwambie Christina nakutaka, utakataa? Mimi nakwambia, alafu ni mfalme. Mpaka kaenda kaoa mke mtoto wa nani? Wa Farao. Yaani alikuwa hapiti mtu. Lakini kilichosababisha pesa. Unajua aliyeandika fedha ni jawabu la mambo yote, unakumbuka ni nani? Unakumbuka ni nani? Yaani maana yake iko hivi, nyinyi hamjui. Pesa ni jawabu la mambo yote. Mambo ya kutenda mabaya yote yatafanywa na pesa. Mambo ya kutenda mema yote yanafanywa na pesa. Mimi nakwambia sasa hivi hapa ukapata milioni 100, milioni 200, kukaa huku ushenzini unasema na kuna mtoto fulani anayefanya kazi na mtoto wangu huko kwenye ndege. Niko kijana kadogo kama Kori, wamesema na Kori. Nasema yule kijana anashika hela si mchezo, maana anatembea mataifa mbalimbali kuitwa kusimamia ndege fulani. Anasema mimi si, anakaa hapo Kitunda. Anasema mimi si mtu wa Kitunda tena. Mimi nataka kanunue nini kiwanja kule Oyster Bay, nijenge nikae Oyster Bay kule karibu na baharini. Mimi si mtu wa Kitunda. Nika kijana kama Kori. Na kamejenga nyumba kubwa hapo. Hako kengine nako kanaitwa Saidi. Kamepatapata nako ni wanafanya kazi wote. Kamepatapata hela, sasa hivi kameoa mke wa pili. Nika kijana kadogo tu. Kameitwa nchi fulani kanatakiwa kalipwe milioni karibu 28. Anasema siwezi kuacha wake zangu niende nikakae huko. Wewe unahangaika na pesa, mwenzio anasema nahangaika na wake zangu, mimi pesa sina haja nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinategemea kilichoko moyoni mwako ni kipi. Tamaa yako ya moyo wako ni ipi? Lakini Suleiman tamaa yake ya kwanza ilikuwa ni Mungu. Asema nipe hekima na maarifa, inatosha. Mungu akamwambia ndio nimekupa, lakini nitakuongezea na vingine. Maana hakuna mtu anayeweza akawa ulivyo, lakini akaomba tu hekima na maarifa. Na hata sasa hivi ningekwambia omba lolote, ungesema mchungaji, na mimi niwe na kagari bwana, na mimi niwe na kajumba, na mimi nisikae huku ushenzini. Kila wakati ni kusukumana hapo, hey, umekuja umekwaruza nyumba yangu, sijui nini, nikae Oyster Bay mahali sasa hivi pametulia, ni ndege tu, ni kwere kwere kwere, ni mandege tu. Hakuna anayepitisha, kila mmoja yuko kwake huko. Bwana asifiwe. Lakini tahadhari, turudi kwenye Kumbukumbu la Torati, angalia usije ukamwacha nini? Sulemani akawapenda wanawake wageni, wakageuza moyo wake. Wamama oye!